Akiniona nipo anajisikia comfortable. Yeah, kwa hiyo iko hivyo.
Okay.
Eh bwana, Press Dive, unajua huyu bwana huyu ndo chanzo cha ugomvi ule wa Rosa Ree na Harmonize.
Ah, ilikuwaje?
Ile beat ile sio alichapa huyu bwana.
Lipi?
Okay.
Ile beat ya ambayo Harmonize alikuja kuitumia kwenye ile ngoma ambayo aliifanya kwa ajili ya kumwenzi kifo cha mheshimiwa ni Mkapa nafikiri.
Mhm.
Ile beat ile ndio ilikuwa beat ya ngoma ya Rosa Ree, ambayo Rosa Ree akamshtaki wapi?
Mhm. Okay.
Basata.
Oh.
Ikabidi walipane, ndo chanzo cha ugomvi. Baada ya malipo bwana wakachukiana. Kumbe bwana inasikia bwana taarifa zinasema bwana kumbe ile biti mkubwa ndo alimuuzia Makonde. Kwa kumbe taarifa zikawa mbili tofauti.
Ah.
Kwa Makonde akaona mbona kama Rosa Ree anaingilia kati.
Okay.
Rosa Ree toka lini akawa producer? Kumbe mchongo ni bwana.
Hamna issue ya beats na Rosa.
Mhm.
Nafikiri unajua kwa ni haki za maproducer. Mara nyingi sisi huwa tunalipwa commission ya studio time na vifaa vyako na nini, lakini rights za wewe kama producer kufanya kazi yako zinabaki pale pale. So kilichotokea kati ya Harmonize na Rosa nafikiri ilikuwa ni misunderstanding. Rosa alimtumiaga beat Harmonize wataka kufanya collab, baadaye Harmonize akafanya jambo lake pembeni.
Mhm.
So haikuwa hata Rosa ambaye alidai, na mimi kama producer ndo ambaye nilidai rights zangu, na nafikiri tulikaa vizuri na management ya Konde Gang na Harmonize mwenyewe wakawa wamenilipa haki yangu kama producer kwamba kweli tuitumia, hii ni haki yako wewe kama producer.
Oh yeah.
So mimi nililipwa kama tu producer mwingine kwamba haki ya beat inapotumika, yani mimi beat ya Api nikifanya naye bado mimi na exclusive rights kama producer. So likitumika tofauti bila mimi kujua, hiyo ni sio kwamba haki ya Api imevunjwa, ni haki ya producer imevunjwa.
Okay, Jako kitu kimoja. Na kwa mfano sasa wewe producer unatumia hiyo beats kwa artist mwingine. Kesi inakuwaje? Kwa sababu huyo artist yeye akichukua msanii mwingine anarudi kwako moja kwa moja kwamba hiyo ni mali yangu na imekuwa 1 2 3. Vipi wewe hiyo hiyo beat akafanyia artist mwingine?
Sasa ndo tunasema inategemea na aina ya makubaliano ambao watu wanakuaga wanaingia. Kuna baadhi ya producers wenzetu ambapo mziki umeendelea, unakuta hata rights, performing rights bado producer anabaki nazo. So inategemea na aina ya contract ambayo producer ameingia na wewe. So inawezekana mimi umeperform na beat hilo, lakini mimi akija msanii mwingine next time akalitumia, mimi na right ya kumpatia.
Kwa sasa hivi tunafanya vipi? Wewe unajua una experience, unajua maproducer wengi wanatumia utaratibu gani kwenye hizo hati miliki kama hivyo? Tunaweza producer anaweza akatumia beats kwa msanii mwingine kwa nature yetu tunavyofanya kazi Bongo Flava.
Kwa sisi kibongo bongo ndio maana tunalalamika kila siku maproducer wanakuwa wanabaki chini kiuchumi. Kwa sababu gani? Msanii nyimbo hiyo moja ambayo mimi namtengenezea anaweza kuperform, anaweza kufanya matangazo, anaweza kufanya nini. Mimi ananilipa mara moja, au sio?
Na huwezi kuitumia tena.
Na siitumii tena, maana ulivyolipwa, kama umelipwa hata kama ni milioni 1, hata kama milioni 10, lakini imekuja mara moja. So nafikiri kuna haja ya kunyumbulika kibiashara kwenye upande sema producer kwamba ukitoa beat uwe na access ya kuifanyia kivingine biashara nyingine, kwa sababu hiyo ndio inasababisha producer unakuta hata nje kule maproducer wana hela sana.
Lakini sasa hiyo Jako haiwezi kuja hivi hivi, lazima ifanyike. Yaani lazima kama wewe uanze kusema bana, mimi utaratibu wangu utakuwa uko hivi.
Kwa mfano mimi ndio maana unaona ilivyotokea Harmonize alikuwa ametumia beat yangu, mimi kama producer ilibidi ni step up, nisimamie haki zangu, kwa sababu mimi nimeona maproducer wengi wanapoteza haki zao, then wanaenda tu Instagram, analalamika Instagram. Lakini kimsingi sheria za maproducer zina state. Mimi kuna siku moja kuna changamoto nishapata kwenye kazi, nikampigia kuna lawyer moja pale COSOTA. Nikamuuliza bwana, ile tu credit kwamba producer kuto kupewa credit kwenye kazi yako au mwandishi.
Mhm. Mm.
Umesikia kesi nyingi waandishi wanalalamika kwamba nimwandikia hajanipa credit.
Yeah.
Yeah.
Kisheria ile ni kosa na ipo kwenye sheria ya Tanzania. Lakini je, sisi tunaofanya hizi kazi tunafuatilia kujua haki zetu? Kwa hiyo unakuta saa ingine unapoteza haki yako kwa sababu tu huijui.
Oh yeah.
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 Safi bwana, Happy yuko hapa.
Noma sana.
Happy amekuja na jambo lake jipya. Mimi nataka uniambie kuhusiana na progress kwa sababu ulipokuja mara ya kwanza hapa kwenye Planet Bongo, bwana haukuwa hivyo.
Yeah.
Happy saizi amependeza jamani. Happy anavaa it's a Peruvian hair.
Oh really?
Happy jamani, kitu kinatikisika namna hii yani umependeza kwa kweli.
No.
Mnyumbuliko.
Yani mnyumbuliko wa kutosha inamaanisha kwamba game ni nzuri, game linalipa, game linakupa kile kitu ambacho unakihitaji. Eh?
Yeah, unajua kila kitu ni progress. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilivyokuwa mwanzo wakati naingia kwenye game ni tofauti na sasa hivi.
Yeah.
Hata kwenye experience pia.
Mhm.
So vitu vingine ndio hivyo. Kazi kubwa ni ipo kwa msimamizi wangu Jako na timu yake. By the way, tumeongelea tu Jako kuwepo hapa, but Hivyo sasa hivi kuna team nafanya nao kazi, tunafanya nao kazi, wako hapa.
Oh, yeah. Okay.
Ya, kuna my manager Noel, mtu ambaye pia ameshoot ile content creator by the way, ameshoot ile video ya Mr. Hater, ile visualizer, lakini pia kuna marketing manager Mona Lisa.
Okay. Safi.
By the way ndo ambaye amefanya ile makeup ya kuumia pia. Yeah, so kila mtu mtamuona.
Kila mtu tutamuona. Ni vizuri sana. Gang gang ni kubwa, inaendelea kukua na mambo yanakuwa mazuri sana.
Yeah.
So Happy, unaweza ukawa haujapata nafasi ya kumsikiliza sana ama unamsikia na kumuona. Kuna wengine jamani anaimba kama Shakira, anaimba si kama nani. Kuna sauti nyingi sana ambazo unazisikia, lakini hii hapa ni ngoma yake ambayo alikuja kuitambulisha hapa hapa Planet Bongo. Pata nafasi ya kusikiliza kiduchu kabla ndio kuisikiliza Mr. Hater.